Habari zenu?
Sawa.
Naona mko poa. Poa. Okay, sasa leo nimekuja na jambo moja tu. Jambo langu kwamba kuna yule binti ambaye niliwadisia bado anaendelea kunisumbua. Na yule kijana nimempatia pikipiki yangu mimi ili waendeshe maisha yao na ndo wana enjoy. Shona, sasa ninachokitaka ombi langu kwenu, ile pikipiki nataka mkampole mnyang'anye, irudi mikononi mwangu, sababu ni makusudi yangu aendelee kuishi maisha ya shida, ili mpaka yule binti aingie mikononi mwangu.
Umeeleweka. Tupe dakika, tutamtia mkononi.
Nataka vijana hawa wawili mashupavu sasa hivi watoke.
Moki. Yes kiongozi. Kwanza.
Ndio mkuu.
Inahitajika mtoke mkachukue pikipiki iletwe hapa.
Vipi mume wangu, leo mbona mapema na sio kawaida yako?
Mke wangu, kitu ambacho kimetokea huko huwezi kuamini. Kuna watu walikusudia kabisa kunipokonya pikipiki.
Ha? Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo tena, kwa ajili ya Mungu tu nimeweza kujitetea.
Ha? Watu wa siku hizi jamani wabaya. Kwa hiyo akakusaidia nani sasa?
Hamna, sikuwa na msaada wote zaidi ya Mwenyezi Mungu.
No. Mungu mkubwa kwa kweli mume wangu. Jamani, hao watu wa siku hizi wabaya. Basi tuende kapumzike.
Tumeshindwa. Vile ni hatari kiongozi. Anapiga. Ni kweli tumejitahidi, lakini tumeshindwa kiongozi.
Kwa hiyo unaniambia anapiga. Si ndio? Anapiga. Sasa mfahamu kwamba katika shughuli zangu mimi sihitaji uzembe. Mimi nimeishi sana Tanga. Makundi yangu mimi hakuna makundi ya kiuzembe. Alafu ninyi nimeona vijana mashupavu. Ha? Vijana mashupavu. Haiwezekani kajitu kamoja mkakashinda nini? Ha?
Kiongozi, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, huyu mtu ni hatari. Kana kwamba kasomea, anapiga kiongozi.
Sasa ni kauli moja tu naongea ya mwisho. Nahitaji kale kabinti mukakateke mara moja mumlete hapa. Afahamu kama mimi ni nani. Mr. K. Mambo vipi?
Sasa vipi hali?
Safi, kwema kabisa.
Sasa mbona unaona kama uko sawa?
Ni kweli kabisa. Kwa sababu kuna mitihani ambayo imenitokea leo.
Ndio.
Yaani kuna watu walikusudia kabisa kunipokonya pikipiki.
Kupora pikipiki? Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo, kwa uwezo wa Mungu nimefanikiwa kujitetea, manake watu walinisimamisha kama bodaboda na mimi nikasimama, lakini kusimama tu mmoja akawa amechukua funguo. Unaona? Na walisubutu kabisa kusema chagua moja. Kuiacha pikipiki ukiondoka ukiwa uko hai au kuiacha roho yako kukosa na pikipiki.
Na sio pole sana. Unajua bwana, vijana wengine hawataki kufanya kazi. Na hili ndio tatizo. Ajira zipo kibao, unaona, wanaacha kujishughulisha na shughuli zao. Wanataka kutia watu vilema pasipokuwa na sababu za msingi. Pole sana rafiki yangu.
Basi sawa,
Ndio mitihani yani. Yaani kila kazi ina mitihani yake. Unaelewa? Yaani kikubwa ninafikiri kuwa mwangalifu. Yaani wakati unapita hivi unakuta hata abiria wanakusimamisha wanafanyaje, basi wachunguze vizuri. Kama unaona kuna mashaka mashaka, bora wewe changanya tu mwendo.
Basi sawa, mimi nikaona tu nikufikishie taarifa. Alafu ndo nijue na mimi nimefika nyumbani kwa
Sawa, basi karibu hata ndani watu tukapate chai kidogo.
hapa.
Mambo vipi shemeji yangu?
Hai, poa mzima.
Shemeji una haraka gani?
Ana kisimani mara moja, si unajua?
Ah, poa basi mimi sikucheleweshi, nenda bwana.
Aya, poa.
Ah, sawa.
Sasa itakuwa nienda naye wapi?
Siwezi kuelewa. Maana mimi nilivyoona tu mimi nikakukimbilia wewe kule.
Kwa hiyo umeona katika mazingira gani labda anapotekwa?
Mimi nimetoka humu ndani. Natoka tu mlangoni pale nimekutana na shemeji. Kukutana na shemeji tumesalimiana vizuri. Yeye anakuja huku mimi naondoka kule. Kuja huku na nimefika pale nageuka nyuma naona mikono na anavutwa, anavutwa, anavutiwa hapa.
Sasa itakuwa huyu mtu ametekwa na kina nani? Sawa.
Lakini sikiliza. Mimi ninachowaza mimi au ninachokifikiria mimi katika kichwa changu ni kwamba kuna jumba pale, kuna wauni pale. Maana kuna siku mimi waliwahi kunitimisha pale. Kuna wauni, mimi nahisi wale ndo wamemteka wale.
Basi mimi nitafuatilia hilo, lakini sitotangaza kwanza kwa haraka haraka kusema itakuwa iko sehemu fulani kwa sababu sina uhakika. Kwa hiyo itabidi nifuatilie kwanza ili nijue ukweli uko wapi.
Umepatwa na nini mwanangu?
Wazee wangu, mimi mke wangu ametekwa.
Ametekwa? Ametoka na akina nani?
Mimi mwenyewe nimepata tu taarifa ametekwa mke wangu.
Mume wangu. Hilo sasa tatizo.
Hilo tatizo.
Sasa afadhali awe mzima wakimuua.
Mimi nahakikisha kwamba hawamuui. Jaribu kwanza tufike katika vyombo vya serikali, wataweza kutusaidia.
Ushirikiano kwa pale pale, tupo pamoja mwanangu. Ila ushauri wetu ndio huo tu, inabidi uende kwenye vyombo vya serikali wakakupea ufafanuzi wanafanyeje au wanatusaidiaje, maana hilo lishakuwa tatizo kubwa.
Sawa, mimi nimeelewa.
Sawa, na wewe nenda kachukua ile maji upeleke ndani.
Sawa. Nifungulieni jamani. Nimekosea nini mimi mpaka mnanileta huku mimi? Mnanitesa hivi, nifungulieni jamani. Nifungulieni naombeni jamani, mimi nimekosa nini mpaka mnanifanyia hivi?
Utajua hapo hapo.
Nifungulieni mimi. Nifungulieni jamani, mimi nimekosea nini jamani?
Mr. Kibera.
Naam boss.
Safi sana. Mr. Mnyoro. Safi sana. Hivi ndio nilivyokuwa nahitaji. Lazima mnakuwa mashabaki. Nimefurahi sana. Kumkuta mdogo wangu. Very good.
Shemeji, wewe ndio kunifanyia hivi mimi kweli? Nimekukosea nini mimi shemeji? Au kumpa msaada mume wangu ndio umetumia njia kubwa ya kunipata mimi?
Haswa hilo ni sahihi sana. Nashukuru umefahamu ule ukweli ambao niliokusudia. Msaada wote nilikokuwa natoa kwa ajili ya kukuhitajia wewe kazi. Kila kitu nilichokuwa nampa mumeo kwa ajili ya kwako wewe, sio kwa ajili ya mume wako. Na nimeshakueleza mara nyingi, bado unaendelea kunikatalia. Ni njia sahihi ambayo nimeiona, lazima nifanye hivi.
Sipo tayari. Nimeshakwambia sipo tayari. Kwa nini unanilazimisha?
Mzali umeingia katika ngoma hii, hautatoka kamwe. Kifupi tu, bora unikubalie. Tofauti na hapo, unaweza kupatwa na majanga makubwa sana. Kuwa na mimi uone kwanza nitakufanyia kitu gani. Nataka ule raha katika dunia. Ha? Fanya maamuzi sahihi. Utaishi kwa amani, utakuwa na furaha bila tatizo la aina yoyote. Lakini tofauti na hapo, unaweza ukateketea ndani ya dunia. Sikia nikwambie kitu. Nakupa muda wa siku moja wa mafikirio, na hiyo kama hautofunguliwa mpaka Ijumaa.
Niue basi kama unataka kuniua, niue, lakini mimi siko tayari.
Huwezi kuniua maisha yangu kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Inaonekana wewe ni jasiri sana. Na vitendo unaweza?
Mimi niko fresh.
Okay. Pole sana. Ni nani anafanya upuuzi kama huo?
Mwongo hapo mume wangu, wewe ndio mbaya kabisa, alosababisha mimi nilete huku mume wangu. Wewe ndio unayenitesa mimi mume wangu, mambo yote kayafanya huyo ni mnafiki tu.
Ina maana sisi ndio tufanye mchezo huu wote.
Sikiliza nikwambie kitu Mr. K. Huyu ni mtoto wa kike tu, wewe ni mwongo.
Wewe ndio unayenitendea unyama huu.
Ah, mimi ni mbaya.
Ndio.
Sikia nikwambie kitu. Mr. K. Ulisema huyu binti ni sahihi kabisa. Vitu vyote nilivyokuwa nakufanyia au nawafanyia, shida yangu ilikuwa ni wewe. Wewe mrembo hawezi ukawa na mtu kama wewe.
Siwezi kubaliana na kitu kama hicho mimi.